Ataathiri maisha yako. Lazima uwe very careful mnatembea na nani. Lazima ujali sana. Hata don't, please, you don't choose a neighbor. You don't choose a what? You don't choose a brother or a sister. You don't. But you need to choose whom you bring close to. Utaweza kuwa even with a neighbor, lakini kabisa unasema hata watoto wangu wasiende huko, kwa sababu kuna tabia wataweza kusoma, hata wewe usihusiane nao. Na uombe Mungu sana akupatie wale ambao mtajengana nao. Don't go ate kwa chama yoyote. Sio kila chama utahitajika kwenda. Hapana. Sio kila watu unahitajika kuhusika nao. Watu wengine utajipeleka vibaya, my dear, utapotea, utapata roho yao. Don't. Bwana asifiwe. Because kuna mambo ambayo utalearn, ndio utaenda katika njia ambazo zimeenda vibaya. Proverbs 29 at verse 3. I'm just trying to lay foundation of this because I have to show you examples. Verse 3, what does it say? Whoever loves wisdom makes his father rejoice. But what? Of who? What do we do? Waste his wealth. Mtu ambaye naenda na makahaba, my dear brother, unafanya watu ambao mnatembea nao. Remember the prodigal son. Remember the prodigal son in Luke chapter 15. Mahali ambapo alienda, wale watu walienda kutembea nao, alipoteza kila kitu. Do you know there are certain men and women wataweza kuweza kusema, mimi mchungaji, maisha yangu yaliharibika kwa sababu ya wale ambao tulitembea nao. Mimi sikuwa mlevi, lakini wale watu tulitembea nao walinifanya nilewe. I had a good family, lakini nilipoteza because of the friends you walked with. The watu ambao waliharibu ndoa kwa sababu ni akina nani ambao walitembea. Ukitembea na msherati, hata wewe utasherati, utaharibu tabia, utaharibu tabia. So ni vizuri kuchagua nani hawa utaenda nao. Genesis chapter 34 and verse 1. Genesis chapter 34 and verse 1. Dasema nini? Now Dinah, the daughter, of Leah, whom she had born to Jacob, went out to see the what? Not the men, the daughters of what? Of the land. Unaenda kwa watu wa dunia kufanya nini? Utaenda watu ya dunia kufanya nini? Hatuwezi kaa duniani bila hawa watu. Nani amekwambia? She went to see the daughters of the land. Amen. Jana tulihubiriwa na presiding bishop ya kwamba Isaiah saw the Lord. And after seeing the Lord, he saw himself. Isn't it? Sasa wewe ndio unaenda to see the daughters of the land. You will see what they do there. Endelea verse 2. What does it say?
And when Shechem, the son of Hamor, the Hivite, prince of the country, saw her, what did he do? He took her and lay with her and violated her. She was a virgin. Shida sio Shechem, shida ni Dina. Alitoka mahali anahitajika kuwa, ataenda mahali ambao watu hawajui kuna kitu kinaitwa virgin. Wanajua kazi ni kulala na hawa watu. Ndio kwa hivyo akaenda, ndiye Shechem akaona msichana mrembo, hajui anything. Vile wanafanyaga ndio atafanya. Kwa nini wewe unatoka sehemu yako? Dina, uliza Dina, kwa nini Dina unatoka sehemu yako? Why do you move from your position? Utatoka unaenda kwa kina nani? Utaenda kwa association na kina nani? Mimi nilipookoka, wacha niwapatie hii story. Na niliwapatia ingine ya mtu anaitwa nani? Ya? Najua watu sio nyinyi, sio nyinyi. Nilizungumza hapa juu ya mtu alikuwa anaitwa Muirori. Was it here or somewhere else? Yeah? Nikiwa shuleni, when I was school form 2, kuna mtu ambaye aliitwa Muirori alikuja shule na akajoin with me, na kwa sababu tulikuwa naongea Kikuyu na yeye tukawa marafiki. Mimi baadaye, without knowing, Muirori alikuwa chini katika mambo ya elimu, was down than me. Mwalimu wangu alikaniita, hata sasa nakumbuka anaitwa Grace, Miss Grace Agonya. She was my mathematics teacher. Alituita na Muirori, ndiye kuja hapa Njoroge, hii box yako kutoka wakati Muirori alikuja na kutoka wakati mnatembea na Muirori, this is how you are going. Nataka kukwambia from today uachane na nani? Na Muirori. Na unajua mimi ni mtu ya mimi ni kali. Niliambia Muirori from that time, sikia Muirori. Na ndugu zangu tuliachana na Muirori. Nikikuonesha my results ya form 4 na ya Muirori iko tofauti. Muirori alianguka, lakini mimi nilipita. Association matters. Unajua nawaambia mambo ambayo tumepitia. Wakati nilipookoka mimi nilipookoka, ndugu zangu, kabla sijaokoka nilikuwa mtu wa dunia. Ndio nilikuwa nikikunywa. Unaweza kuona kama mimi nilikuwa nakunywa. Watu wengine wanasemanga hata huyu hakunywa. Nyinyi mliokoka na mlitoka tumboni. Hapana. Wakati nilipookoka, Kitale kuna mahali hoteli fulani nzuri ilikuwa inapikwa chapati na samaki somewhere. Lakini kuingia katika hoteli ya samaki na nini na chapati, tutaingia hapa dahini ba. Ndio mnaingia, mnaenda mahali ya nini? Samaki. Nikauliza sometimes hata mchungaji nikampeleka huko, nikauliza my pastor, yani hakuna mahali pengine tunaweza kula samaki na chapati isipokuwa hapa kwa hoteli? Nikamuuliza pastor, si unaniletea majaribu, hakuna njia ingine ya kuingia. Should we go to eat here? Nikamwambia from today Si afadhali nikatae kula chapati na samaki, lakini sipoteze Mungu. Bwana asifiwe. Ndugu, kuna mambo lazima utaachana nayo. Are you getting me? Kwa sababu iko association nyingine utaharibu. Nilimuuliza pastor, adi, you was a pastor, my pastor, my spiritual father. Musa, ndio ukitoka hapa pengine tumwagikiwe na pombe, si kunywa, kumwagikiwa tu. Unatoka ukinuka nini? Ukipatana mshirika ndio unanuka pombe, utasema ulikuwa unafanya nini? Shida haikukuwa Shekem, shida ilikuwa ni Dina. Utaweza kula chapati na nini na samaki mahali pengine, lakini sio hapa. Reverend, nafikiri unanisikia. Bwana asifiwe. David alipeleka mahali ya kukula chapati, samaki. Lakini nilipoingia nikamuuliza, area hii ndakuaga hivi. Duna zangu, you need to be very careful. Let me tell you something about association. Na hii uandike, utakumbuka baadaye. In the arena of association, katika hali ya association, you must have the wisdom. Kuna wisdom mara tatu. You need to have this wisdom. Number one, the wisdom of the association. You must have the wisdom of the association. Number two, you need to have the wisdom of limited association. Limited association. And number three, you need to have the wisdom of expanded association. Mambo haya matatu, they are very clear. Kuna watu, ndugu zangu, mlizaliwa nao. Isn't it? The hawa is your brother, is your sister. The huwezi ku de-associate now. But you can have limited association. Kuna ndugu dada yako, ye mtaassociate naye, lakini katika important matters. Lakini si kila wakati ati familia yetu inakutana. My dear brother, ukiona mtu ambaye yeye ameokoka na bado hajaachana na jamii, there is something wrong. Lazima kuna hali fulani. Hata Yesu alikutwa akaambiwa, mama yako na ndugu zako wanakuita ije enda. Kasema, akaangalia, kasema mama yangu na ndugu zangu ni hawa ambao wanatenda mapenzi ya nani? My dear brother, somebody told me, sikusoma, nimesoma, lakini kuna mtu aliniambia, sijui amesoma, nitamuuliza, ya kwamba Yakobo ndugu ya nani? Ya Yesu. Wacha yule Yakobo wa Zebedi, Yakobo ndugu ya nani? Ya Yesu. Yule alikuwa pasa wa kanisa Yerusalemu. Yeye aliokoka baada ya Yesu kufufuka. Yaani kabla Yesu hajafufuka, kabla Yesu hajakufa, did you know ya kwamba hata the brothers of Jesus, and that one is in the Bible, they never believed him. Isn't it? Pastor Muriithi? The brothers of Jesus, ndio wamezaliwa naye, na dada zake, they never believed him. So you need to have limited what? Association. Ndio mtakutana wakati ya family Lakini you don't need to have expanded association. But there are some people utahitajika to boot katika maisha. Kama Muiruri. Sema from today sitaonana na Muiruri tena. Let me tell you. Ndazungumza juu ya miaka. Muiruri tuliachana naye 1974 mpaka leo sijaona Muiruri. Sijui kama alikufa ama aliokoka ama ako wapi, I don't know. Kuna watu unahitajika kuachana nao. Nimekuambia kuna mambo matatu. Kuna not Muiruri, wewe wacha kuandika Muiruri. Wacha kuandika Muiruri. Wacha tuendelee. Wewe hata wewe uko na Muiruri yako. Si wewe uko na yake. Na kuna wengine wewe unasema hata sijui nitafanya nini. There is something to do. There is something you can do. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna watu lazima tutaachana na kuna watu lazima tutaijiana nao. Kuna watu ambao tutafuatana nao. You don't need to associate with everybody. There are certain people unahitajika kuweka mipaka. Let me tell you, association ambayo ninazungumza, it is so wide. It is so wide. Na itaweza kuguza sehemu mbalimbali. Kwa sababu utaweza kuwa kama yule ambaye mna associate die. Hata kanisa ambayo unaenda, it depends. Where are you going? Uta-associate na akina nani? Can I tell you this? Mtu yeyote ambaye ni mrefu kuliko hii ceiling, you don't need to be in this place. Kwa sababu the ceiling itakuzuilia to grow. Isn't it? So you need to know hata ile mamlaka ambayo yuko ada. Kwa sababu mamlaka ambayo you submit to, it is the authority that can lift you up. Look at this person called Elisha and who? And Elijah. God himself aliambia Elijah, enda ukaanoint nani? Awe nabii badala yako. Ndio wakati Elisha alipopatana na Elijah, kuna mambo ya Elisha ilibadilika. Number one, Elisha alikuwa ni mkulima. Na kuna watu walikuwa wakizungumza naye mambo ya ukulima. Lakini wakati alipopatana na Elijah, mambo ya ukulima iliisha. Mambo ya kuangalia nini iliisha. Alianza kufuata huyu mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Dona zangu, you need to know utataka kwenda wapi. Can I make this statement? Na uandike, itakusaidia baadaye, ya kwamba let me make this. If you seek to grow in a specific area, if you seek to grow in a specific area of your life and you know someone who is thriving in that area, pay the price to relate with them. Kama unataka kukua katika maeneo fulani, hata spiritually, utataka kukua kiroho, ndugu zangu, if you don't have anybody you are imitating, you not grow.
If you don't have somebody you are imitating and somebody you are ready to pay the price to be under, hutakuwa. Utaweza kaa hapa na presiding bishop Karanja, ndio useme mmekaa hapa na miaka ndaye miaka 20, lakini you don't grow. Kuna watu walikuwa na presiding bishop wakati alipo okoka, isn't it? Kuna watu walikuwa na presiding bishop wakati alikuwa pastor. Kuna watu walikuwa naye wakati alifanywa reverend. Kuna watu walikuwa naye wakati alikuwa Bishop of Nairobi, bado wako naye mpaka sasa amekuwa presiding. Lakini shida ni moja, they have never grown. Shida ni nani? Ni huyu ama ni wewe? Shida ni wewe. Na shida ni wewe nini? You are not willing to pay the price. Masomo inahitaji school fees. Lazima ulipe gharama ya kusoma. Utataka ya kwamba I want to be like. Kwa hivyo lazima nikaribie yeye, na ukaribia yeye ni gharama. Na kama atasonga juu, na wewe utasonga pamoja naye, kwa sababu unalipa gharama. Hata sasa iko watu hapa utaona presiding bishop, ati huyu ndio pastor yetu. Pastor yetu anaendaga na gari ya Prado. Wewe sumzaga tu hivyo. Iko watu ambao chapter 1 utaenda chapter 2 utaenda kusoma Second King from chapter 2 akafuatana naye. Second King from chapter 2 akafuatana naye. Huyo anamwambia walipofika Betheli, akaenda akamwambia, wewe tulia hapa, kwa sababu Mungu amenituma niende Yeriko. Majini Elisha akamwambia, kama vile Mungu aishivyo, I'm not leaving you. Ukisoma maandiko inasema kuna wana wa